Leo napenda tujifunze njia rahisi sana ya kupunguza cholesterol mwilini. Nafikiri umeshakuwa unasikia cholesterol, cholesterol, cholesterol. Sasa na wengine Kiingereza kikisumbua unasikia neno lehemu. Kwa lehemu imezidi, una mafuta machafu ndani ya mwili wako, ndio maana matatizo kadhaa kadhaa yanakutokea. Sasa unatamani kuipunguza hiyo cholesterol hapo nyumbani kirahisi sana. Ndiyo njia tunayokwenda kujifunza leo. Hivyo baki na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kuijua mbinu hiyo rahisi na uitumie hapo nyumbani. Hakika naamini mambo yatakuwa amazing sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Ikiwa unasikia una tatizo la cholesterol, tafsiri ya kwanza nyepesi ni kwamba unakaa muda mrefu sana bila kuota jua. Kwa sababu jua ndio huwa linabadilisha hiyo cholesterol kuwa vitamini D. Sasa ukisikia jua linaleta vitamini D, kinacholeta vitamini D ni ile mionzi ya jua inavyopiga kwenye ngozi yako na ile cholesterol huwa inabadilika kuwa vitamini D. Kwa hiyo ukiona cholesterol imezidi kwenye mwili wako, tafsiri yake hauoti sana jua. So anza kuota jua mara nyingi kadri uwezavyo, alafu jua liweze kuconvert hiyo cholesterol kuwa vitamini D na utaona mambo ni amazing sana. Lakini sasa umeshafika kwenye point ambayo hata ukiota jua mambo hayatakaa vizuri. Njia rahisi ya kufanya hapo nyumbani inaitwa 16 by 8. Sawa sawa, 16 kwa 8. 16 ukijumlisha 8 ni 24. Na hiyo 24 ndiyo masaa katika siku. Siku moja na masaa 24. Nafikiri unafahamu hicho. So tumeweka utaratibu ambao unatakiwa ule masaa 8, alafu masaa 16 ukae bila kula. Huo ndio utaratibu ambao utakusaidia kuweza kupunguza hiyo cholesterol haraka sana. Masaa 8 kwenye siku ndio unaruhusiwa kula, alafu masaa 16 unakaa bila kula kabisa. Sasa kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa bora haraka sana. Sasa tunaanza kuhesabu hayo masaa 8 kutoka wapi na hayo masaa 16 tunaanza kuhesabu kutoka wapi? Masaa 8 yanaanza kuhesabiwa kuanzia saa 4 asubuhi. Yaani unaruhusiwa kula breakfast yako kuanzia saa 4 asubuhi. Alafu unaruhusiwa hapo katikati kula kitu chochote unachokipenda mwisho saa 12 jioni. Yaani chakula chako cha jioni ule saa 12 jioni. Kwa hiyo kuanzia saa 1 tayari tunakuwa tumeshaingia kwenye yale masaa 16. Pale hautakula kitu chochote mpaka kesho saa 4 asubuhi. Sasa ndio unaruhusiwa tena kula kitu chochote unachopenda. Kwa hiyo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 uko huru kula kitu chochote unachokitaka, vyovyote unavyotaka. Lakini ikishafika saa 12 ti huruhusiwi tena kula, utakula tena kesho saa 4 asubuhi. Nafikiri umeweza kunielewa. Hapo katikati ndani ya hayo masaa 16, kitu pekee ambacho unaruhusiwa kula ni kunywa maji. Sasa ikiwa utakuwa na hisi kiu, unaweza ukanywa maji, lakini vitu vingine vyote no. Fanya utaratibu kwa muda wa wiki 2 mpaka mwezi mmoja, hilo tatizo lako la cholesterol litakuwa limekwisha kabisa. Watu wengi ambao wameitumia hii njia wameweza kusaidika kwa 100% na mambo yao ni amazing sana. Hivyo ifuate hii njia wewe mwenye tatizo la cholesterol au na ndugu yako, jamaa, rafiki ana tatizo la cholesterol, mshauri afuate huu utaratibu. Hakika naamini kwa uwezo wa Mungu mambo ni poa sana. Inawezekana sasa ukawa na changamoto inakusumbua, una maradhi yanakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, unatamani kupata dawa kutoka kwetu. Ikiwa jibu lako ni ndio, basi unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Lakini kama uko nje ya Dar es Salaam, wala usisite, unaweza kutupigia simu kwenye namba hiyo ambayo nimekutajia hapo. Tutakupa utaratibu mzima vile unatakiwa kufanya na huduma zikakufikia popote pale ulipo. Naamini kabisa ukizitumia huduma zetu vizuri kabisa, utaona changamoto zinazokusumbua hapo nyumbani zimekwisha na umebaki salama kabisa. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.